Na tukirejea humu nchini, kiongozi wa muungano waAzimio la Umoja-One Kenya Raila Odinga ameahidi kuchangia katika ujenzi mpya wa kanisa la PCEA lililoteke-tezwa Jumatatu usiku katika eneo bunge la Kibra, kaunti ya Nairobi.
Raila ambaye alikutana na viongozi wa Kikristo na Kiislamu sawia na wafanyibiashara kutoka eneo la Kibra alisema utaratibu wa kuishi pamoja kwa amani sharti uendelee katika eneo hilo.
Akithibitisha kwamba maandamano ya kuishinikiza serikali yanayoongozwa na muungano wa Azimio yataendelea kama ilivyopangwa kesho Alhamisi, Raila alisema kwamba upinzani umejitolea kwa maandamano ya amani.
Wakati huo huo, Raila alitoa wito kwa kushirikishwa kwa wote katika mchakato wa uteuzi wa makamishna wapya wa tume ya IEBC kama sehemu ya marekebisho ya kiuchaguzi.
Wale wafanyabiashara wa Kibra ambao walipata madhara juzi, poleni sana, poleni sana sana. Tumeambiwa ya kwamba viosk vilichomwa, sasa mkapata hasara kubwa zaidi. Sisi tuko pamoja na nyinyi, na nimesema ya kwamba tuwasaidia nyinyi na vifaa kama mabati ya kujenga tena zile vioski zenu. Hatutaki ugomvi, hatutaki uharibifu wa mali ya watu yoyote. Tumesema tunataka kufanya maandamano kwa njia ya amani, ambayo watu wasichukue hii kama fursa ya kuingilia kwa biashara ya watu wengine, kuharibu mali ya mtu yoyote. Hiyo italeta sifa mbaya sana kwetu kama muungano. Kwa hivyo tunataka amani na umoja ya Wakenya. Tumesema usiunde tume ya uchaguzi bila sisi kukua pande hiyo, mpaka sisi tushirikishwe kwa hii harakati ya kuunda tume ya uchaguzi mpya. Nne, sasa tunaongeza, wacheni vyama vibaki. Kama watu walipiga kura kwa wewe kama mwanachama wa Azimio, baki ndani ya Azimio. Ukitoka kwa Azimio unaingia pande ya Kenya Kwanza, toka kwa bunge rudi tena kwa wananchi, uchaguliwe upya.